Tanzania imekuwa mnufaika wa uhusiano kati yake na nchi ya Japani, ambapo leo imepokea msaada wa fedha za kuendesha miradi na kutatua changamoto mbalimbali nchini ambazo zitakwenda kusaidia katika sekta za elimu na afya, hususan pamoja na kumpandisha thamani mwanamke kwa kuelekeza msaada huo katika kuimarisha maendeleo yake. Akizungumza wakati wa kutia saini makubaliano ya miradi hiyo, Balozi wa Japani nchini Tanzania Yasushi Misawa anaeleza.
Leo tutasaini makubaliano ya usaidizi kwa miradi katika mikoa mitatu: wilaya ya Misenyi katika mkoa wa Kagera, wilaya ya Iringa katika mkoa wa Iringa na wilaya ya Kwimba katika mkoa wa Mwanza. Kwa ufafanuzi, tutajenga bweni la wasichana katika mkoa wa Kagera, zahanati katika mkoa wa Iringa na chumba cha kujifungulia pamoja na majengo mengine ya uzazi na watoto katika hospitali katika mkoa wa Mwanza. Miradi yote mitatu inasaidia elimu ya wanawake na uzazi, ambayo kwa sasa ni masuala ya kijamii yenye uzito mkubwa nchini Tanzania.
Akitoa neno la shukurani, mkuu wa wilaya ya Iringa ambaye ni moja ya mnufaika wa msaada huo, Mheshimiwa Veronica Kesi, anathibitisha namna ambavyo fedha hizo zitakwenda kutumika ipasavyo na kufuata taratibu katika ujenzi wa zahanati ya Malagosi wilayani Iringa.
Halmashauri ya wilaya ya Iringa inatoa shukrani za dhati kwa serikali ya Japani kwa ushirikiano ambao imekuwa ikipatiwa hasa kusaidia ujenzi wa miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa kituo cha afya Mlowa, ukarabati wa kituo cha afya Kimande, ujenzi wa hosteli ya wanafunzi shule ya sekondari Idodi na ujenzi wa barabara vijijini kupitia mradi wa VTTP. Uongozi wa halmashauri unapenda kuthibitisha kuwa utasimamia mradi huu kwa kuzingatia taratibu zote zilizokubalika ili mradi uweze kukamilika kwa kiwango kinachotarajiwa na kuwezesha utoaji wa miradi hii muhimu ya masuala ya afya kwa wananchi wa kijiji cha Malagosi ambapo kuna zaidi ya wananchi 7,000 watakaokwenda kunufaika na mradi huu.
Aidha, wanufaika wa msaada huo, mganga mkuu wa wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza, Daktari Zuberi Mzige, pamoja na Daktari George Buberwa ambaye ni mkurugenzi wa MAPEC mkoani Kagera, wana haya ya kusema.
Kwa tunapenda kushukuru sana kwa sababu wanufaika ni wananchi ambao wako wilaya ya Kwimba, na hii ina kata moja lakini ina vijiji vya kutosha, na wanufaika watakuwa kwa mwaka ni karibuni 23,000 ambao watakuja kupata huduma katika jengo hili litakalojengwa katika eneo la Sumve, na tunategemea kupokea fedha karibuni milioni 224 na zaidi kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili la mama na mtoto.
Kwa kweli ni msaada mkubwa sana na ukombozi kwa watoto wa kike, kwa sababu watoto walikuwa wanatembea umbali mrefu takriban kilomita zaidi ya 12 kufika shuleni, na hiyo ni changamoto kubwa sana kwa watoto wa kike. Lakini kwa msaada huu tunaamini kwamba wakiweza kukaa bweni, basi wataweza kufanya vizuri kimasomo, na wakifanya vizuri ina maana basi taifa zima litakuwa limekomboleka. Ukimkomboa mtoto wa kike wanasema umekuwa umekomboa taifa zima.
Kila ifikapo mwezi Machi huwa ni kilele cha siku ya wanawake duniani. Pia nchi ya Japani imekuwa na utaratibu wa kusherehekea ukuaji wa msichana. Siku hiyo inaitwa Tamasha la Midoli. Ndipo ubalozi wa Japani nchini Tanzania umeelekeza msaada huo kwa wasichana ili kuenzi siku yao. Cleopatra Ngesi, Mlimani TV, Elimu Kwanza.